Ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza mukhtasari. Vifo vyaongezeka baada ya mapigano kuzuka tena huko Sudan. Rambirambi zaendelea kumiminika baada ya kifo cha Berlusconi. Na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watu 41 wauawa huko Ituri na wanamgambo wenye silaha. Habari kamili. Milan. Waziri mkuu wa zamani wa Italia Silvio Berlusconi ambaye amefariki leo akiwa na umri wa miaka 86 atazikwa kwa heshima na itifaki za kiserikali siku ya Jumatano katika kanisa kuu la mjini Milan. Kiongozi huyo tajiri na maarufu alilazwa katika hospitali ya Milan siku ya Ijumaa ili kufanyiwa vipimo zaidi kuhusiana na ugonjwa uliokuwa ukimsumbua wa saratani ya damu. Viongozi mbalimbali ulimwenguni wametoa salamu za rambirambi. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni amesema Berlusconi alikuwa mpambanaji asiyeogopa kutetea kile anachokiamini.